Loveliness we've lost, those empty days without your smile, this torch we'll always carry for our nation's golden child. And even though we try, the truth
Dr. Reginald Mengi mimi kwa upande wangu kwanza nimeanza kumfahamu nikiwa mtoto. Nimeanza kuona ITV, kuona EastAfricaTV, unaweza kusikia kwamba hiyo ni ya Dr. Reginald Mengi, Dr. Reginald Mengi. Kwa hiyo kuanza kusikia jina ndo nilianza kusikia hapo. Lakini pia sio kusikia tu jina, nikaanza kupata inspiration. Tunapoanza kuona kusikia muziki wa Bongo Fleva, nikaanza kuona, nilikuwa napenda sana kuangalia East Africa, nani Channel 5, kuona video. Muziki mwingi nimeangalia Channel 5. Nakumbuka enzi hiyo pia nilikuwa naangalia ITV, enzi za marehemu Misanya Bingi, tunaanza kuona video za nje na nini. Kwa hiyo tunaanza kupenda muziki. Kwa hiyo ukiongelea inspiration hata ya kuwa wanamuziki, tumeanza kuipata hapo katika moja ya matawi ya Dr. Mengi ambapo ni hiyo IPP Media. Unaweza kuongelea burudani ya entertainment, nafikiri hata radio zingine za entertainment zikaanza kuja na nini, kwa sababu nafikiri ndio mtu wa kwanza kuwa na FM radio. Kwa watu wakaanza kuamini katika burudani, watu wengine pia wakawekeza katika burudani, lakini kwa sababu ya blueprint ambayo yeye ameanza kuiset yeye. Lakini sasa yeye kama yeye, mimi nakumbuka mara ya kwanza tulikutana pamoja chuo kikuu, mimi nilikuwa nimealikwa kutoa speech na lakini yeye alikuwa amealikwa na alikuwa pia amepewa tuzo. Kwa hiyo siku ile nilimsikia kwa mara ya kwanza akitoa historia yake ya namna alivyoanza kuuza kalamu akizipanga chini, nafikiri alisema maeneo ya Ubungo. Kwa hiyo ndio nikaelewa safari yake kama mjasiriamali. Ni mtu ambaye aliamini katika step ndogo ndogo na aliamini kwamba ni lazima uwajibike, ni lazima ukubali changamoto na ndivyo ambavyo utafanikiwa. Kwa hiyo katika ile speech yake nakumbuka alisisitiza sana kwamba wajibu wako wewe kama mtu binafsi ni wa msingi sana kwenye kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo jitizame sana kwanza wewe. Wewe ukishaanza kujiweka sawa, maisha yako yanaweza kuwa sawa. Kwa hiyo alitueleza hiyo safari yake ya ujasiriamali. Kwa hiyo nafikiri Mengi yeye kama yeye ni kitabu tosha. Ukisoma safari yake, ukiacha kitabu chake alichoandika, lakini yeye mwenyewe ni kitabu tosha. Na ametufundisha kwamba usiwekeze sehemu moja. Unamuona yupo kwenye media, yupo kwenye maji, yupo kwenye magazeti. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anaamini katika kuweka mayai kwenye kapu moja. Lakini baadaye tunaona alikuja kuwa ni philanthropic, ni mtu ambaye sasa anarudisha kwa jamii. Mimi mwenyewe nimeshiriki event zake zile za chakula cha walemavu, nilikuwepo kwenye tuzo zake, nilichangia, mimi mwenyewe nilipata cheti. Kwa hiyo anatufundisha kwamba kurudisha kwa jamii ni kitu cha msingi, lakini sio mpaka tuwe mkubwa kama Mengi. Hata kama wewe una chako kidogo unaweza ukarudisha kwa jamii. Kwa hiyo tukizungumzia Dr. Mengi kwa kweli, kwa ufupi tunamzungumzia mtu ambaye amefungua milango ya kiwanda cha burudani, media za burudani, amefungua milango ya ujasiriamali, amefungua milango ya kurudisha kwa jamii, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye ni visionary, watu wanajua mambo yake ambayo alikuwa anataka kuja kuyafanya baadaye. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa kweli kumzungumzia Dr. Mengi ni mtu mpana sana, labda tunaweza tukawa tunamzungumza taratibu. Mimi kitu ambacho personally ningependa kusema kwake ni kwamba taifa linajengwa na watu kama yeye. Ukienda China, ukienda Singapore, ukienda Korea, wajasiriamali wakubwa kama Dr. Mengi ndio wanaojenga taifa. Yeye ndo ameleta hiyo teknolojia ya media ikaja, amesababisha hiyo technological transfer. Ameajiri mamilioni ya vijana ambao wanajifunza na kupata hayo maarifa. Ame speed up entertainment industry imekuwa. Amewekeza katika industrialization. Kwa hiyo Mengi ametumia, naweza nikasema kwamba ametupa mode ya namna ambavyo tunaweza tukaendeleza uchumi. Kwa hiyo kama tunaweza kuwa na taifa ambalo litatengeneza wakina Mengi wengi, tunaweza kuwa na teknolojia nyingi, tunaweza kuwa na industry nyingi, tunaweza kuwa na uchumi mkubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri namtizama kama mtu ambaye ametuonesha mode ya kuendeleza uchumi kupitia ujasiriamali.
Loveliness we've lost, those empty days without your smile, this torch we'll always carry for our nation's golden child. And even though we try, the truth.